Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi, ya Rabbi nas'aluka ridhaka wa ghanina bifadlin amman siwak wahshurna fi zumrati habibika wa mustafak. Alhamdulillahi hamdan hamda wa shukra lillahi shukran shukra. Subhanak, subhanaka ya Rabbi ma abadnaka haqqa ibadik wa ma shakarnaka haqqa shukrik. Tuta'u fataghfir wa tunsa fatashkur. La tuta'u illa biidhnik wa la tunsa illa biilmik. Ya Rabbal yatam wa ya azza kullu dhalil wa ya man tasma' kullu man takallam. Taqabbal salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana ya Rabbi wa sujudana wa taubatana ya awwalil awwalin wa ya akhirul akhirin wa ya dhil quwwatil matin wa ya rahimul fuqara'i wal masakin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa muallimana Muhammadur Rasulullah. Nashhadu qad ballaghta ar-risalata wa adda al-amana wa nasagha al-ghumma wa maha adh-dhuluma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajaza Allahu nabiyina Muhammadan khayra ma jaza bihi nabiyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharfi al-azim. Amma ba'd. Amma ba'd, enyi ndugu zangu, nawahusia katika jambo la kumwogopa na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa leo tupo ndani ya darsa yetu hii tukiendelea na Sayyidina Abubakar radhiyallahu ta'ala anhu, tumeshamaliza tukiwa tunagusia gusia kwa kurudia nyuma kidogo ili tumwanze Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu na yeye ana nafasi yake katika ukhalifa wake. Basi Sayyidina Abubakar tulipoishia tayari Sayyidina Abubakar ameshatuma watu kwa ajili ya kwenda kumpiga vita yule aliyejitawala na kujita mtume baada ya kifo cha mtume, akiitwa Malik bin Nuwair au Nuwair bin Malik. Huyu alijita utume, na Tulaiha vile vile naye akajitangaza kuwa ni mtume, na Musailimatul Kadhabu naye vile vile alitangaza utume baada ya Sayyidina Abubakar, baada ya kuondoka mtume alijitangaza utume. Sayyidina Abubakar akawapelekea ujumbe na kuwapelekea Khalid bin Walid, akampelekea Ikramu bin Abi Jahl na vile vile kwa ajili ya kuwapiga vita. Wakaenda wakampiga vita na mwisho yule akauliwa Musailimatul Kadhab. Na vile vile Sayyidina Abubakar pamoja na mtume, yeye ndo aloiandika barua akamwambia nenda kwa Aswad al-Ansi, ametangaza utume wakati mimi Muhammad nipo hai, sijaondoka, ametangaza utume. Abubakar naye akalipeleka jeshi kubwa kwa kuambatana na jeshi alilotuma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kufika kule wakampiga vita huyu Musailimatu, wakampiga vita Aswad al-Ansi. Baada ya Aswad al-Ansi kuuliwa na Fairuz, Mtume yuko huku na maswahaba zake, anawaambia maswahaba zake, anawaambia laqad qatala Fairuz, laqad qutila Fairuz al'an. Sasa hivi Fairuz laqad qatala Fairuz Aswad al-Ansi, Fairuz ameshamua Aswad al-Ansi. Al'ana laqad qutila, al'ana laqad qutila Aswad al-Ansi. Sasa hivi tayari Aswad al-Ansi ameshaondoka ulimwenguni. Katalahu rajulan kariman fi baitin kariman wa fi ahli baiti kurama. Ameuliwa na kijana anayetoka katika jina nasabu nzuri, watu wake wakarimu, nyumba ya watu wakarimu.
Innahu Fairuz, ni mwenyewe Fairuz. Faza Fairuz. Mtume akamalizia maneno akasema faza Fairuz, ameshafuzu Fairuz kumuua huyu Aswad al-Ansi. Na kweli baada ya Aswad al-Ansi kuuliwa, Fairuzi wakaiandika barua kumpelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kuiona barua, wanasema ulama, barua inafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumpa bishara njema kwamba tumeshamuua Aswad al-Ansi. Lakini barua inafika Mtume sallallahu alaihi wasallam imeshaiaga dunia. Mtume usiku ule ule anawapa bishara masahaba kuambia kwamba leo ameshauliwa Aswad al-Ansi na amemuua kijana anaitwa Fairuz katika nyumba tukufu na katika watu watukufu na mtu mkarimu Fairuz ameshamuua huyo kijana anaitwa Aswad al-Ansi. Lakini barua inawafika Mtume, tayari Mtume Madina ameshaiaga dunia. Sasa hapa ndo tulipomalizia kisa cha Abubakar. Sasa Abubakar akachukua ukhalifa kama tulivyoeleza huko nyuma. Sasa Abubakar huko mwisho ukhalifa wake miaka miwili ametawala yeye Abubakar. Amepata maradhi mfano wa kuzimia, anamwita Uthman, anaambia njoo taala Uthman. Akamwita mwanawe Aisha binti Abubakar, akamwita Abdurrahman bin Abubakar, akamwita na Muhammad bin Abubakar. Wote walikuwepo katika hadhara ya Abubakar mauti yake. Amepata maradhi kama ya kuzimia, anamwita na Uthman, anaambia ya Uthman taal uktubu mimma aqul, andika nitakayoyasema, andika Umar, andika ya Uthman. Uthman anaandika bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Anamwambia hadha wasiya min Abubakar, huu ni wasia unatoka kwa Abubakar, khalifatul muslimun, khalifatu rasulillah. Huu ni wasia huu unatoka kwa amira almu'minina sayyidina Abubakar. Anasema Uthmani, nikaandika mpaka nikafika katikati, Abubakar akazimia. Baada ya kuzimia nikasema hawezi tena kuzinduka huyu, ameshauaga dunia. Hatimaye Sayyidina Abubakar anazinduka tena, anamwambia nimeishia wapi? Anaambia ni umeishia uliposema hadha wasia min amira almu'minin. Anaambia endelea tena, istamir, andika nitakayokuambia tena. Anaendelea anaandika, Sayyidina Abubakar anazimia tena. Uthmani akasema huyu sasa tutamkosa huyu khalifa, na wakati ukhalifa, wakati wasia wake hajaumaliza. Sasa kwa hiyo tusubirie namna atakayoyaandika, tukisubiria kwamba ainuke yeye aseme khalifa alitaka kuzungumza nini, tutakuwa tumekosa maneno yake. Wacha mimi nimalizie maneno mazito. Baada akazinduka, kabla kutaka kuandika akazinduka, tumeishia wapi? Anasema tumeishia pale ukhaliftukum baadi, nitakupeni kuwa khalifa na kutawalisheni baada ya kuondoka mimi Abubakar. Akazindua tena. Uthmani akasema sasa ninamalizia. Akasema Umar, ukhaliftukum baadi Umar, na kutawalishieni baada ya kuondoka mimi. Umar ndo awe khalifa wenu, hakuna mwingine. Sayyidina Uthmani akaandika jina la Sayyidina Umar. Anazinduka Sayyidina Abubakar anamwambia nini umeandika? Tumeishia wapi? Anaambia tumeishia pale uliposema ukhaliftukum ba'di, nimekutawalisheni baada ya kuondoka nyinyi, baada ya kuondoka mimi mkiongozi. Anaambia nilikuona utazinduka tena na mimi nikamalizia. Umemalizia nini ya Uthman bin Affan? Anaambia nimeandika kiongozi wenu baada ya mauti yangu awe Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala. Akamwambia hivyo ndo nilivyotaka andikwe yeye. Nani aliyekuambia ya Uthman bin Affan? Anaambia niliona tu hakuna mwingine wa kuwa khalifa baada yako wewe isipokuwa ni Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Akaondoka Sayyidina Abubakar katika maisha haya ya ulimwengu, akatawala Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Sasa leo tulitaka kuanza tu kidogo kumzungumzia Sayyidina Ali, Sayyidina Abu Umar radhiyallahu ta'ala anhu, lakini tulikuwa hatuwezi kuanza bila kukirudia nyuma tena kutafuta njia wapi ya kuanzia. Sasa ni nani Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala? Walau naye katika masiku ya nyuma tumeshazungumza ukarimu wake na ubora wake mbele ya dini hii ya Uislamu. Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu ta'ala baada ya kumtawalisha Sayyidina Umar, ni nani sasa Sayyidina Umar? Wanasema jina lake kamili alikuwa akiitwa Umar bin al-Khattabi. Umar bin al-Khattab bin Naufil ndio jina lake. Huyu Umar radhiyallahu ta'ala anhu, hilo ndio jina lake, na mama yake alikuwa akiitwa Hantama.
binti Hashim. Huyu Hantama binti Hashim ni ndugu na Abu Jahil akiitwa Amr bin Hashim. Hawa ni ndugu. Umar alikuwa ni mjomba wake Abu Jahil. Abu Jahil alikuwa ni ndugu wa mamake Umar. Kwa hiyo Umar ni mjomba wake Abu Jahil laanatullahi ta'ala an. Mtume Abu Bakar, yani Saidina Umar radhiallahu ta'ala, amehusiana na Saidina Abu Jahil kwa udugu huo wa unasaba wa ujomba, yani ni ndugu na mamake. Lakini Saidina Umar katika ujahilia wake alitambulika kwa jina kwamba ni balozi, alikuwa ni zafir, alikuwa akisafiri. Saidina Umar alikuwa akipewa balozi mbalimbali, yani barua, risala awapelekee watu mbalimbali, alitambulika kwa jina la ubalozi. Lakini katika ujahilia alifanya makubwa, na katika Uislamu Sayyidina Umar alifanya makubwa kama tulivyomzungumza huko nyuma. Lakini siku moja Sayyidina Umar anatembea katika harakati zake za mitaani, anafika anamkuta mwanamke usiku, kwa sababu Sayyidina Umar alikuwa ni mtu mwenye kuhangaika sana usiku. Wanasema siku moja amepita Sayyidina Umar, anapita njiani, anamkuta mama na mumewe, maisha amewapiga, na mama ni mjamzito, anataka kujifungua usiku. Anamuuliza, mabaluk mashanuka ya ghulam, nini jambo lako wewe kijana, mbona tunakuona umekaa hapa na huu ni usiku? Anaambia yule kule ni mke wangu, yuko anina zaujati, ni mke wangu yule, yuko katika hata harakati za kutaka kujifungua, mvinyo wa kujifungua sasa hivi yupo naye mke wangu, na mimi nimehemiwa, niko peke yangu, sijui nini nifanye. Anamwambia Umar bin al-Khattab, anaambia yule mkeo, anaambia ni mke wangu na yuko katika hema lile, nimehemewa, sijui nini nifanye, niko peke yangu mimi. Saidina Umar hakuuliza tena, akarudi mbio kwenda kwa mkewe Umm al-Kulthum. Anafika kwa mkewe Umm al-Kulthum, anamkuta Umm al-Kulthum, anaambia ya Umm al-Kulthum binti Ali, amka tuende, nifuate mimi, chukua kila kitu unachokijua vifaa kwa ajili ya kuzalishia. Akachukua unga, akachukua na mafuta, wakaondoka. Kufika anamkuta yule jamaa, anamwambia Umm al-Kulthum, nenda mshughulikie huyo mama mpaka azae huyo, ajifungue salama huyo, na sisi tuko nje tunampikia uji. Anampelekea uji, mpe anywe. Sasa wakati wanakoroga ule uji, ikatoka sauti, yule kijana hajui kwamba aliyekaa hapa naye anazungumza naye ni Amira al-Mu'minin Sayyidina Umar, na aliyekomo mle ndani hajui kwamba yule ni mjukuu wa Mtume, hajui kwamba ni Umm al-Kulthum binti Ali, hajui hilo, mtoto wa Fatima, Fatima binti Rasulillah. Sauti inatoka katika hema sasa. Umm al-Kulthum anatoa bishara, tayari kashajifungua yule mwanamke, anamwambia ya Amira al-Mu'minina abshiri sahibuka ghulam. Yule kijana anashtuka, nani? Ya Amira al-Mu'minina abshir sahibuka ghulam, mpe bishara rafiki yako ameshapata mtoto. Anashtuka yule kijana akasema, Amira al-Mu'minin, ina maana huyu nilokuwa naye hapa ni Amira al-Mu'minin, na yule anayemshughulikia mke wangu kule ni mjukuu wa Mtume, ni mtoto wa Ali, ni mtoto wa Fatima, ni mjukuu wa Mtume. Kheri gani na baraka gani ziloniangukia mie leo hapa. Anataka kuzimia Umar, anaambia usizimie, tulia, kesho njoo kwa Amira al-Mu'minin Umar, atakutizimieni shida zenu zote. Huyu ndo alikuwa Sayyidina Umar. Siku hiyo anapita katika harakati zake usiku, anamkuta mama ni muuza maziwa, na huyu muuza maziwa anamwambia mwanawe, anaambia mwanangu, haya, laqad atlaa alfajir, alfajiri tayari imeshachomoza, njoo lete maji tutie maziwa yetu angalau yawe mingi. Yule mtoto anamuuliza mamake, alikuwa ni mwanamke, anamuuliza mama, ya umma, ewe mamangu wewe, inna amira almu'minina naha an hadhihi al-amr, an hadha al-amr, amira almu'minina amekataza jambo hili kutia maji maziwa yakawa mingi, amekataza amira almu'minina ghushi. Na Mtume anasema man ghasha falaisa minna, yoyote mwenye kufanya ghushi si katika sisi. We kwa nini wafanyie watu ghushi? Hujui kama ghushi si katika Uislamu, si katika watu wenye tabia nzuri. Uislamu umekuja ni karimun akhlaqihi wa suhbatihi. Uislamu ni uzuri tabia zake mtu na kusuhubiana na nduguye Muislamu ni ukarimu. Leo watu biashara zao wanazitia maji maziwa.
Leo mkaa ukiuziwa juu chini umetiwa mkaa mzuri, chini muchenga. Leo kizuri kinakuwa vibaya, unaambiwa, unapambiwa, hakuambii wala kukitia ila kwamba tayari hichi nguo yangu imeharibika. Kweli bwana, hii nguo si nzuri, imeharibika sehemu fulani. Je, unaitaka ichukue? Na hii ilikuwa ni sifa ya Imama Abu Hanifa rahimahullah. Imama Abu Hanifa alikuwa hakubali. Alipomweka ule mfanyakazi wake Abdurrahim, alikuwa akimwambia, waambie watu mzigo huu una ila, nguo hii imetoboka nyuma, la kama atakuwa inamfaa na kumridhi na ichukue, lakini usikubali kumuuzia mtu nguo ikiwa hairidhiki naye. Ikatokezea nguo ile ikaathirika, baadaye akaja, hapana. Angalia mabwana wakubwa hawa walioijua na kuijua thamani ya dunia, walioijua thamani ya akhera na kuiacha thamani ya dunia, wakajua dunia si chochote, si lolote. Wako tayari ishtari hayatuhum bithamani al-akhira, wako tayari kuyaudha maisha yao ya dunia lakini kwa thamani ya akhira. Lakini mimi na wewe tuko tayari kuyaudha maisha yetu ya akhira kwa thamani ya dunia. Tuko wapi? Tunaelekea wapi ndugu yangu Muislamu? Ikiwa tuko tayari kuyauza maisha yetu ya dunia, maisha yetu ya akhira kwa maisha ya dunia. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, na hayakuwa maisha haya ya dunia isipokuwa maisha ya muda mchache tu. Hayakuwa haya maisha ya ulimwengu ni maisha yenye kupita, ni pumbazo tu. Iko siku mimi na wewe tutaondoka kuelekea huko ila rafiqil a'la, kwa Mungu Mola wa ulimwengu wote, huko tutaelekea. Ushasahau, unaendelea kufanya ghushi yako, unaendelea kuwahadaa watu. Sasa Sayyidina Umar hakukubali kuwafanyia watu ghushi, na yule mama alikuwa akimwambia mwanae tufanye ghushi, tuyatie maziwa maji. Yule mama baada ya hapo kijana wake akamwambia, inna amira almu'minina naha an hadha al-amr, amira almu'minina amekataza jambo hilo ya umma, tusifanye hivyo. Yule mama akamwambia, mwanangu, inna amira almu'minina laysa yarana, huyo amira almu'minin hatuoni sasa hivi. Yule binti akamwambia mamake, akamwambia mama, idha kana amira almu'minina laysa yarana inna rabbuhu yarana, ikiwa amira almu'minina hatuoni, Mola wake anatuona, na Mola wangu mimi aliyetuumba anatuona. Tusifanye jambo la kumridhisha amir, tufanye jambo la kumridhisha mwenye mamlaka haya ya ulimwengu, ni yeye mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Tufanye mambo ya kumridhisha Allah. Tabtaghi mardhata Allah wala tabtaghi mardhata nnas, wala nabtaghi mardhata nnas. Tutafute radhi za kumridhisha mwenye mamlaka ya ulimwengu huu. Tusifanye mambo ya kumridhisha binadamu, tusifanye mambo ya kumridhisha kiumbe mwenzetu. Mama na mtoto anamwambia mamake na kumpa nasaha kubwa. Sayyidina Umar akasema, subhanallah, ina maana huyu ni raia wa Sayyidina Umar, ana uadilifu kiasi hichi. Akasema lazima lazima niitie alama hii nyumba. Akaitia alama. Alfajiri kufika, akawaita wanawe wote, akamwita mwanawe Saadi, akamwita mwanawe Abdallah, akawaita wote, akawaambia, wanangu, man minkum turidu an tuzawij, ni nani miongoni mwenu wanangu anataka kuoa? Nimemuona binti karimun katika nyumba fulani usiku, yoyote anayemtaka katika yenu basi aende akamuoe binti yule. Akawaelezea zile sifa zake. Kijana akainuka akasema, mimi ya abati nataka nikamuoe huyo binti, na kweli akaenda akamuoa. Ulama wanasema binti huyu ndo alokuja kumzaa yule Umar bin Abdul Aziz kupitia mtoto huyu wa Sayyidina Umar na binti huyu akawa khalifatul khamisa, khalifa wa tano. Ulama wamemrekodi kumwita huyu Umar bin Abdul Aziz, alikuwa ni mjukuu wake Sayyidina Umar. Sasa Sayyidina Umar uadilifu wake umeweka fingerprint katika ulimwengu huu, lakini na yeye vile vile ikafika siku akayaaga maisha haya ya ulimwengu. Watukufu wa Kiislamu, tukizungumza habari ya Sayyidina Umar naona hayana mwelekeo. Yani tukizungumza maisha yake ni maisha marefu aliyoishi Sayyidina Umar, na katika kuishi kwake ameweka fingerprint ya uadilifu, lakini naye ilipofika wakati aliondoka na uadilifu wake, akaiaga dunia na uadilifu wake. Huyu ndo alikuwa Sayyidina Umar, na mambo aliyoyafanya Sayyidina Umar ni makubwa. Amefika wakati mpaka wale wanawake walikuwa wakizaa watoto, Ameiweka share yao. Mtoto yote atakayezaliwa katika serikali ya Omar lazima awe na share. Huyo alikuwa ni Sayyidina Omar. Hakukubali watu wadhalilike, hakukubali kuwaona watu wateseke wakiwa yeye katika ukhalifa wake yupo. Wanasema siku hiyo katika ujahilia, Sayyidina Omar amekaa akawa na njaa. Baada ya kuwa na njaa, Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu wa arda anamwambia yule Mungu wake, anasema nilikuwa nina Mungu wangu watende nimemtengeneza, nikamwambia Mungu huyu, lau kwamba Mungu wewe utashindwa kunipa mimi kula mpaka leo, la akulannak, wallahi nitakula. Nina njaa mi, ana li manjuu, nina njaa. Kama utashindwa kunipa riziki sasa hivi mimi leo nitakula. Anasema nikazunguka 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 nikakosa chakula. Nikarudi tena nikamwambia Mungu, wewe umeshindwa kunisaidia, umeshindwa kunipa kula. Ameshasahau kwamba kazi ya kugawa riziki ni yeye Mwenyezi Mungu Subhana, ni yeye Mwenyezi Mungu. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin walau basata Allahu arrizqa liibadihi labaghaw fil ard walakin yunazzilu biqadarihi walakin yunazzilu ala abdihi. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ardi, lau Mwenyezi Mungu angefungua funguo za riziki ingewapa waja wake, walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ardi, lakini yeye anateremsha riziki kwa waja wake kwa mikadirio maalumu. Hata kazi hii Sayyidina Musa alitaka yeye, akamwambia ya Rabbi, na kuomba ya Rabbi unipe mamlaka na mimi ya kuwaruzuku watu. Mungu akamwambia ya Musa, huwezi wewe kuwaruzuku waja wangu Musa. Akamwambia ya Rabbi, naweza mimi, nipe tu mimi mamlaka ya kuwaruzuku watu. Mungu akamwambia Musa, huwezi wewe, utashindwa. Mambo atakayowafanya waja utashindwa wewe, ukiwaona wanaoyafanya utashindwa kuwapa riziki. Mimi Mola wako nimevumilia, wanafanya kila aina ya mambo na riziki zangu nawapa, riziki zao nawapa, wewe utashindwa Musa. Akamwambia ya Rabbi, nakuomba nipe. Mungu akamwambia nenda basi sehemu fulani, utamkuta mtu abdi min ibadina, mja miongoni mwa waja wangu, utamuona huyo mja atakupa funguo za riziki. Anasema kufika Sayyida Musa, kabla ya kufika hata hamaki, anamkuta kijana pale pale alipoambiwa anafukua maiti alafu anamzini. Sayyidina Musa anasema la, hivyo katika ulimwengu huu kuna watu mfano wa wanyama kama hawa, anafanya maasi ya kumzini mpaka maiti. Ameelekeza wapi nafsi yake mbele ya Mola wake? Na huyu anapata riziki. Lau kwamba nitaupata huo ufunguo wa riziki, mimi ndio nitakuwa wa mwanzo kutokumpa huyu ufunguo, nitamuondosha katika maisha haya ulimwengu, sitompa riziki yake huyu. Lau kama Mwenyezi Mungu atanipa mimi mamlaka makubwa ya kuwapa watu riziki, basi wa mwanzo nitakayemnyima riziki na ufunguo mkubwa ni huyu bwana huyu wa mwanzo aliyeamua kuzini na huyu mwanamke. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, si nilikwambia wewe utashindwa kuvumilia, kwa sababu mimi watu wananiasi na wapa riziki zangu, watu wananidhulia mimi na mtoto, ittakhadha Allahu walada, Allah amejifanyia mtoto, lakini riziki nawapa. Yasubunani wa yashtumunani wa ana akhluquhum wa yarzuquhum, wananitukana wanadamu na wananisulubu kwa kunisema mambo yaliokuwa sio. Wa ana akhluquhum wa yarzuquhum, nami ninawaruzuku na ninawaumba. Nilikwambia Musa utashindwa kuvumilia wewe katika jambo hili. Leo unaona Musa sasa huwezi kuvumilia ukiwa pamoja na kuwapa watu riziki maasi wanaoyafanya. Allah akamwambia huyo sasa uliomuona anazini ni mtihani tu nimekupa, huyo ndo mwenye ufunguo wa huyo riziki wa kugawa riziki. Kwa hiyo umefeli Musa, ondoka. Nabii Musa alishindwa. Kwa hiyo walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghau fil ardi, lau Mwenyezi Mungu angempa mtu wanadamu kugawa riziki katika viumbe wenziwe, basi kuna watu wangelala na njaa. Ingesema mimi bwana leo nalala mpaka saa 10, riziki ya waja nitawapa saa 5 usiku.
Ingekuwa amelala nyumbani kwake na familia yake, watu wanateseka na njaa. Lakini Mwenyezi Mungu yabsitu rizqa liman yashau min ibadihi wa yaqdir, yeye ndo anayegawa riziki kwa waja wake kwa mpangilio, kwa mikadari maalumu. Hana mtu wa kumwambia, kumhesabia wala kumpangia, gawa kwa fulani hivi, mpe fulani hivi. Hiyo ni kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka kukuambieni kwamba riziki ni mwenyewe milki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu. Wallahu yarzuq wa yumna, yeye ndo mwenye kuruzuku Allah, na yeye ndo mwenye kuwazuia watu kutoa riziki. Kwa hiyo kila mmoja atambue riziki ni milki ya Mwenyezi Mungu Subhana. Sasa Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala an, yeye alikuwa anawapa watu wanawake katika serikali yao, kila mmoja hazina yake. Akamwambia, wewe hii ni sehemu yako. Mwanamke yoyote atakayezaa mtoto hazina yake katika daulati islamia, basi atapewa share yake. Akamwambia yule Mungu wake, akamwambia, lau kwamba hutoniruzuku mimi ukanipa kula leo, la akutulannak, la akulannaka, nitakula mimi, sitokuwa nitakula. Yule Mungu akashindwa kumpa Nabii Allah, alishindwa kumpa Sayyidina Umar riziki. Sayyidina Umar akazunguka akazunguka akazunguka, anarudi anamwambia tena, umeshindwa kuniruzuku, nitakula mimi. Mara ya tatu anakuja akakata mkono wa tende, akauchukua kala, anazunguka tena akakatwa kikichwa mpaka akamaliza Mungu huyo. Mungu amemaliza kuliwa. Kwa hiyo hawa hawawezi, la yakhluquhum dhubaban, hawawezi kuumba mfano wa mbu. Wa hum yakhluquhum, wa wenyewe wameumbwa, hawawezi kuumba kisichokuwa kiumbe cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ingali wao wameumbwa. Ndugu zangu, huu ndio ukhalifa wa Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala an, mambo aliyoyafanya, fingerprint alizoziweka za uadilifu. Mwishowe Sayyidina Umar naye ameondoka katika maisha haya ya ulimwengu. Basi njoni tuzungumze katika kisa chingine wa Sayyidina Umar, kumzungumzia vipi alisilimu Sayyidina Umar. Njoni tena katika darasa itakayofuata tumzungumzie Sayyidina Umar vipi alisilimu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa natubu ila Allahi jami'a ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina batila batila warzuqna ijtinaba. Ya hayyu ya qayyum birahmatika ya nastaghith wa min adhabika nastajir. Rizqna qabla al-maut shahada wa 'inda al-maut shahada wa ba'da al-maut jannatan wa na'iman wa mulkan kabiran ya ni'mal mawla wa ya ni'mal masir. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al-mursalin walhamdulillah.